بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحابته أجمعين. رب زدنا علما وارزقنا فهما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. شكر مجيب سبحانه وتعالى شكر حي شكر زما شكر توفيقي كم مهلاس شكميرو والله ni fadhili nkuru za Mujitu subhanahu wa ta'ala. Wako wengine tawapata fursa kama hiyo ya leo masiku haya mtarajoa kwa wengine kwani 27, wengine ni kesho 27. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam jisa masahaba waondoshee warusele ya Rasulullah chonyeza kwayo masiku 27 ndio ya Lailatul Qadri, wafiqini nao Mtume sallallahu alaihi wasallam. Moyo katika masahaba ambia ya Rasulullah, mimi mtu mzima sikadiri kila mara kwa mimi nakumera ndekeza wakati fulani naondoke ndadhalate mambile ndadhalata masiku 27. Sasa wengine mumkin kwa ni leo, kwa wengine ni kesho inshallah taala. Tudadhalate ni leo, maana kesho sasa tupata katika watu ndio nilo. Sasa kwa wengine kabrini kao leo utakuwa unaingia kabrini kao masiku 27 ama 26 ya Ramadhani. Sasa inshallah taala na darsi sitakinaweza kahima hima na sitakumaliza kahima warobo takuwa chimalize inakuitwa janaza saliloa. Hii ni ibra nkuru, fa'tabiru ya ulil absar. Kafa bil mauti wa'idha, tosha mauti kwa ni wa'di wa tosha ni mtu aliko hai Ramadhani waliko hai ikumi za akhiri ingile ikumi za akhiri nusu pete si baki siku mbili tatu taidi mtu masiku aya atakuwa nakulala kabrini kake mimi nawe nasi hata sio kule kesho mara masiku nawe takuwa nawe nakenda malai nakenda leo nitakenda kesho sio kule chimtini mujitu tidadarateni hata sikena fursa nefu imo chimdugureni mujitu tidadarateni inshallah. Leo tutamsoma moyo katika spendo za Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, naye ni Sayyida Hafsa binti Umar bin Khattab radhiyallahu anha wa ardaha, ni moyo katika wake wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kambiloa naye Sayyida Hafsa radhiyallahu anha wa ardaha zazila miaka mitano kabla kutumwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam maana muda mtume wa miaka 35, mtume tumilaimu 40, chua huyu tumila miaka mitano kabla, maana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mkuruwe kama miaka 35. Ondoshere korene katika nyumba ya sharafu wawaye waliko ni simba katika Makureishi shpendoa na waliko ni mtu mwenye nguvu na kabiloa Quraishi mtu awe chimtawio taha shitumilo Sidina Umari shitumilo kwa aina kaenda kumtosisha mpaka ukomele goani kwa wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam ambila huyo ndiye toela taha Isa Muhammad huyo ene enda mkomeze basi tena meke mahala kakumoi meke tukile mpanga Sidina Umari kaenda kwa aina mtinda Mtume sallallahu alaihi wasallam chitachi enzele dirkamene na sahaba wambile wenta sawe kurangala kurba za Mtume merangala mbujoba ni Islamu we meskurangala hapo we mbujoba ule ni Islamu chingira mpigo wae chimpigo mbuje mpaka poteze fahamu takriban ndoa. Isa tena mbuje chisikitika chiwambira wenda kun halasho jisi kaifa chiwandimile kwa haki na wale batili sikitisheni mbuje na ina kulo na kisikitiko mambile ikopi naonyeza basi kama wewe ndiwe na haki chondoka naye. Kabla hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam waziri dua walikuwa Umari wawili, Umar ibn al-Khattab na Amr ibn Hisham, uje naye ni Abu Jahl. Mjitu Mtume ndiye mokar ka awa wawili moja ndio kaka na tena nusura dinia hadi kumbe ni dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ipeto hadi ikopi naonyeza hiyo yawe na kwa dua yani na kwa dua Qur'ani. Ondoshe msomelele sura Taha. Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa illa tadhkiratan liman hadiri hii sio maneno ya maadamu wanayo khibra wanayo kwa lugha la Kiarabu hadi aya hizi sio baadhi maneno ya wanadamu. Mimi nasula kaenda kama Mtume sallallahu alaihi wasallam basi nimepelekwa na mimi kisilimila enzele subhanallah. Nakambiloa masahaba Darul Arqam waliko katika nyumba waliko karba Kaabani chizimila bila kiwoa Mtume kataratibu taratibu shfanyo dawa moyo chingo katika dini tungilila choroko jisi mlangoni innahu Umar haya ni Sayyidina Umar huyo. Na kumbe kabla siku mbili Sayyidina Hamza silimile Abu Jahal mtanzim Mtume bibili mirishize mkhizize kila kitu. Sayyidina Hamza mudai hilo amila mana wa muno.
Maana huyu Abu Jahali tanziri kila kitu shila shtana chela naye chimkhiza Abu Jahali chim dibba chimatira chimtira adabu ya kutosha hadire naye mami kashtana sina mimi nze silimile Sayyidina Hamza kashtana walikonzeni mami nami silimile tumepete nasri kulu petro kwa simba wawili wakulu wakulu wapete kama moyo Sayyidina Hamza ile silimile Sayyidina Hamza itungilila mbele ya bila innahu Umar na Umar ide ha Mtume sallallahu alaihi wasallam data shetani tumwona kapo badilandila kwa saye Mtume Sayyidina Umar dire fungulo Sayyidina Hamza jabiri fungulileni in khairan fa khairan wa in sharran fa sharran siban masimba kama yeye na fungulilo kama ile na khairi tamegesha na kama ile na shari takiziwa shari mahali hapo. Mtume sallallahu alaihi wasallam timamba tajisi timamba tu ewe Umar taikoma siku awe na kuruda kama moja kuona haki kwa msalamu mitaka yote ni mijitu ijanani hadi ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu annaka rasulullah. Manzile hiyo dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam impeto ondoshere Sayyidina Umar silimile mudai silimilo numba yake yubba kanda iwano sharafu kakabila isharifishile kadini ya Mungu subhanahu wa ta'ala. Mpaka Sayyidina Umar adile nahnu qaumun a'azzana Allah bilislam, sisi watu mujitu kiizzishize kwa Islam. Fa idha aradna al'izza bighayri alislam adallana Allah, shimera izzi kama zungu kama watu wengine kaije kila kitu mujitu kitadhalilisha. Leo jinsi mdao Islam kushika zitu zingine na ije na kila kitu na hali ya ummati duniani. Sayyida Hafsa radhiyallahu anha ardaha korele basi katika nyumba wawe mdai silimilo dirto naye silimile ondoshere silimile kaye na korele katika nyumba na kupendwa Mujitu subhanahu wa ta'ala, numba na kupendwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, numba yero imani yero. Sayyidina Hafsa radhiyallahu anha wardaha waliko rowela ya khiyasi chihaba rowela na sahaba Khunais ibn Hudhafa nowele na waliko huyu sahaba ni katika wakandra wa uminiro Mtume sallallahu alaihi wasallam. Chimaliza mudai chiguru Madina gurile naye pamoja na mubliwe pamoja enzee kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii inakuonyesha ngala kwa wala siri kila kitu la siri rumba zao la siri kila kitu chao kwa ajili ya kumera radhi za Mungu subhanahu wa ta'ala. Chimaliza na kabiloa enzele sahaba kama huyu Khunais na kabiloa enzele Mtume sallallahu alaihi wasallam dayo vile masahaba kendo katika zita za Badri ni moi katika pisilo mbele mubli wa Sayyidina Hafsa Sayyidatuna Hafsa enzele Pete salama na kabiloa na katika masahaba wanao daraja nkuru kama jitu ni ahlu Badri. Ahlu Badri au 313 ao wana usharafu mkuru mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam Jibril mwambie na kuonai kinu watu wahudhurio zita za Badri wana usharafu gani? Mwambie sasi oko malaika muntu petoko hudhura katika zita za Badri na usharafu mkuru kuheshimiwa katika malaika wote. Sasa malaika huyu waliko katika zita za Badri na mujitu mshikilize Mtume sallallahu alaihi wasallam malaika 5000 katika zita za Badri. Kanda mudao walikuwa masahaba 313 tu, panga mbili tu, farasi sita tu na ngamira habumoi hawa ile jeshi khadara watu 1000 migamira mipanga mifarasi mikuja kila kitu masahaba bomoi tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam choma mujitu moja na kuomba talile ahadi kwa na kunusura mikafiri ile jisi na hubu zao kila kitu. Nasruka ya Rabbi moja nusura wa watu masahaba masakina wa hadira. Mtume sallallahu alaihi wasallam kapapo moja tunaambia kushikilize malaika alfu alfu. Mtume sallallahu alaihi wasallam atosheka jambo moja kabili hadish kabila alfu kabila alfu tumaliza nangu kabila 3000 wengine 5000 masahaba dire shikomele hadith peleka panga jisim gamodo shona cheta titu hasa siku hizi ha wama ramaita idh ramaita walakinna Allah rama ha hadira Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala sahaba kama huyo ondoshere chimaliza mubli wa Sayyidina Hafsa Sayyidatuna Hafsa ondoshere baada ya kuruda katika zita za Badri numaliza na ngoma ya makafiri ondoshere wa ublela 70 katika na Abu Jahali Utba Shayba na wengine wezishile tila katika ibohori moi chimaliza na 70 wakafaleta washishila isa waondoshele waenzele watayarishize roho zao watayarishize jeshi kuu ya 3000 kaenda kuya kurisa ari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam tia na masahaba 950,000 kungura chitu katika hao nako takriban 200 wa kama wa 300 warudile munafiki Wasero sitamia na chintutu mujitu, lakini nusurile kandra mudawa chimkaso mtume chimaliza wapete hazima Waislamu dawa bila sishikileni hapo tumepanzila jabali chenda Uhud takuona hapo watu panda hapo henda uziarata kila chitu tabia sishikileni shishindra shishindoa sishikileni mpaka mikhipamri hadiri mudawa ina maskafiri washinzila mali yao wala sio makafiri wote wafaketo masahaba ajitamaa adiri basi malize bakazi na kuchinja tafanya hapa chishikile wengine sishikileni mtume cherebele latani wachishikila kubaona kana kupata nje Khalid bin Walid na Abu Sufyan wachagatigira kachinume wachadirka wachapondra jisa sura Islamu 70 wachifo katika Sayyidina Hamza na masahaba wengine na moi katika filo masahaba ni sahabiyul jalil huyo nakabiloa Khunais ni Hudhafa as-Sahami radhiyallahu anhu ardah waliko patikene na majaraha pete majuruhu ntakubluwa kwa bishila fil hapo kapapo patikene majaraha mkewe Sayyida Hafsa radhiyallahu anha wa ardaha adire ishize naye maisha kihaba na chimpenda zaidi naye walikuwa mwanamke kiasi tu umriwe chimpenda dire nangalile mumliwe majaraha nangalile mpaka muda ya ndoshero filo baadi ya kuondoka kufa na kabilowa Sayyidatuna Hafsa radhiyallahu anha wa ardaha wele aramila wele yechihaba manamke chihaba mubliwe ondoshero mfililo wawe huzuneti zaidi nene manamke chihaba manzine filila ingile katika idda baada ya hapo nakabilowa ondoshere السيدة حفصة رضي الله عنها وأرضاها سيدنا عمر na hiyo aliko ni ada ya watu wema na siku zote watu wema. Sayyidina Umar chimendela Sayyidina Uthman, chimendela Sayyidina Uthmani chimambira hal tatazawwaju Hafsata, uko tayari kuloze mwanamke wa Hafsa? Sayyidina Uthman mwambie saandhuru fi amri, la tabia bumoi ndangale roho ya kila chintu takujiba. Chimaliza baada siku bumoi mwambie la uridu zawaja alana, isa wakati alhadhiri siko tayari kwa mimi kuondoka na kulola. Chimaliza ondoshere nako chimenda Sayyidina Abubakari. Sikiona watu wema so hebu kuna kumera zina watu kumera ije enzeka Sayyidina Abubakari hadire ewe Abubakari in shi'ta zawajtuka Hafsata dire wewe na sula mitakukabila manashkewa Hafsa hadire. Fasakata Abu Bakr wala yujib, takuondoka kumjiba bilkulia kama bila sala Uthmani jibile ba huyu hamjiba ba bilkulia na kabiloa na kasababu iwile kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye rasulu kumnora falam hadire asha an ufshiya sirra rasulillah sallallahu alaihi wasallam, sikusula kutamura sirri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mamele tumi hadire. Fahazina Umar, Sidna Umar yuko aika kujiba ya madarawa nini wamemetele manashkewa naambila namsula msipendi. Fahazina Umar hadire huzunete Sidna Umari hadire Sidna Abubakar timi ni vile kwa Mtume na msulo basi mimi ni mamalile. Sidna Umar tukumamala fashaka Umar dhalika ila nabii sallallahu alaihi wasallam, mwambie menza huyo nimletele mwanamke wa kunoza kila kitu ya Rasulullah takunjiba takunjiba. Faqala lahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yatazawwaju Hafsata man huwa khairun min Uthman, Hafsa takulola mtu khairi kuliko Uthmani, wa yatazawwaju Uthmana man hiya khairun min Hafsa, na Uthmani naye tamnora mwanamke ni khairi kuliko Hafsa. Mtume sallallahu alaihi wasallam na wale Hafsa ni khairi ya Uthmani, na Uthman naye na wale Ruqayya ni khairi ya Hafsa mwanamke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka wa pili mudaikomela zita za Badri, maka wa pili hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam nawere ndiye onoshero nawero as-Sayyida Hafsa radhiyallahu anha wardaha, fasarat min ummahatil mu'minina, wele kaka ummahatul mu'minina. Mujiri subhanahu wa ta'ala mkirimile madama kargorelo koraki ondoshere na Mtume wa sallam anze umri ni mtu mzima jisa sura katika ilmu katike katika bahri ya dini katike na mujitu mkirimile chiwa kaandika na chiwa soma. Na wakati oyo Waarabu wengi walikuwa ni ummi, walikuwa waisi soma wala kaandika. Mujitu mkirimile kwa chiwa soma na chiwa kaandika ondoshele chaandika chiwa barsha wanawake chiwa barsha watu na ondoshele hafidhi alquran ningi ya Qur'ani dirshiro kwa yeye kihafidha. Na leo soka maasiji sawa sahalim sahafu tala mwanzo mpaka mwisho suyu enda hafidha masahaba mpaka akhiri ya umri wa mtume na kufa hapo ndio malizo Qur'ani kishizoa.
Miaka 23 ukhadiri kwa na leo kesho nakengila kihafidha Qur'ani aya moi moi to kishikilo sura moi moi to sura moi moi mpaka akhiri wa umri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kabilowa waliko mishpenda zaidi kusoma hiyo Qur'ani, kisoma kawingi, na wewe ni alimu mkulu ondoshero pokelo hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo katika za hadithi takuona waepokela Sayyida Hafsa radhiyallahu anha wardaha mujitu mkirimire madama korelo katika nyumba ya Sayyidina Umari muntu bashir la janna, madama korelo katika nyumba ya Mtume mtu wakanda kiingia katika janna. Hadile kanat kathirat salati, walikuwa sala nyingi, sala nyingi chidaimilo, kathirat siyam, funga nyingi na chisimama masku kumaabudia mujitu subhanahu wa ta'ala. Na kuwa aliko kila ichisoma Qur'ani chila zaidi kasani chitambura maana chitadabburila hizo aya ze na chila waliko ni mutu nakabilowa hayati yake yele katika ibada chimabudia mujitu kawingi na ilmu mujitu mpele ilmu kabisa ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Zuhudi waliko katika Mtume sallallahu alaihi wasallam kabilowa muda miezi miwili nyumbani kake zote haichashoa hata mulo sataiko yayo kuondoka pikoa no ondoshele wasawarete wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nakamiloa chimaliza wakati wa Sayyidina Abubakari muda Mtume sallallahu alaihi wasallam filo wakati komero wa Sayyidina Abubakari masahaba moy karkazita 70 takriban oblela na walikuwa ni mahafidhul Qur'an. Sayyidina Umari chimendela Sayyidina Abubakari mambile Qur'ani ko zigawali zigawali iko yandishila apa yandishila oko iko oko iko oko khairi shikumanganya chandike katika msahafu moi chandike. Sayyidina Umar Sayyidina Abubakar chimambila mitafanyai jawabu tafanywa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abubakar Sayyidina Umar chimambila innahu la khair mina khambilun dimini jawabu ya khairi ondoka fanya Abubakari. Abubakari chaondoka chikumanganya ya Qur'ani kama sahaba hafidhilo hizo ziweshela kila chintu mpaka chufanya msahafu kamili fanyize msahafu kamili uweshela na aminilila as-Sayyida Hafsa radhiyallahu anha wardaha nyumbani kake wele maminifu wa Qur'ani chuo cha mujitu taikabilua miaka taikabilua harfu na taipongozoa mpaka Sayyidina Uthmani mudai ilo na kumanganyo misahafu yote kia ororo kufanya msahafu kwa ni moito pele milile Sayyidina Hafsa mambile lete ya maana ya Qur'ani lete chikumanganya chirangale inapitiloa. Ndio hii ni tabii ya Sayyidina Uthmani ipelesha la dunia nzima ye chimaliza kambiloa ni kama adamu muke na mulio gafana ondoshere waliko gafene na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam ondoshere mpele talaka mlasire, lakini waliko ni muke mema chidadharato katika sala nyingi masku na chidadharato katika somo ningi hadile ishkilile Sayyidina Jibril baada ya kasa Mtume sallallahu alaihi wasallam tizegoani kwa aye mlasile hadile ile amri kamojo raji' Hafsata fa innaha sawamatun qawwama, mrudile Hafsa chokupero disi amri mrudile kasani ni muke mwenye somo ningi na ni muke maabudi mujitu masku ningi. Mtume sallallahu alaihi wasallam kapapo chondoka chimrudila As-Sayyida Hafsa radhiyallahu anha wa ardaha khirile na ishize na Mtume ye maskini jisio ipero mongo dunia na ishize maisha masura pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wawaye Sayyidina Umari waliko chimpenda zaidi chimpendo wayasalu anha kathiran, kila chimtoa ukopi Hafsa waka wawaye waliko chimpenda na moyo katika nasiha za wawaye mpelo na kila mubli usulowa kwaye kupamana mkewe mudai na kendo katika nyumba yaye kuloa mambile la tughdhibi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah Allah maana wadadhalata simghadhabishe Mtume sallallahu alaihi wasallam simghadhabishe naye mubligisio manamke unakuije Allah Allah moi karkajitu zawete kilo jannani ni taa ya mublio ondoka mtii mublio pataradhi simghadhabishe. Sayyidatuna Hafsa radhiyallahu anha ardaha ishize katika nyumba chishkilo malaika Sayyidina Jibril katike chishkila wahyi katike Qur'ani ikumangeno katike na ilmu ikumangeno katike na kamilowa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwaiwe marili zaidi Na Mtume sallallahu alaihi wasallam choendera koli numba kanumba numba kanumba mudai firo Mtume wanao wake kendra wanayo numba zao kendra zishikameno mudai wero marili sallallahu alaihi wasallam na ipe na Mtume ipeke sallallahu alaihi wasallam. Mwingine takuruhusa mtu kurora Islam zaidi ya wanne. Isa nakabiloa ondoshere Sayyidatuna Hafsa lonzela ruhusa na Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kumanganya mambie mimi ni taabani sina khadira nako kuamina kuya numba kanumba bella niradhi chwani nakumpa idhni mitakalanta ka Aisha nanchiza nanko kuzolojisio mi kuamina kwetoa numba kanumba wachondoka wachimpa idhni kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwa nafanywa kwa na kuisha lahdha zake za akhir katika umriwe katika nyumba ya Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha wa ardaha baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam Habibur Rahman kwa waktiwe ikomele kuruda kama jitu mimi nawe nduzaza penda spende tuanti taimlata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Law kanat ad-dunya tadumu li ahliha lakana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hayyan wa baqiya. Mtume sallallahu alaihi daima abadi Habibur Rahman mpaka mwanamkewe ondosheni mdao mzishiro mwambie kaifa sawalat lakum anfusukum tad'u rasulallahi tahta turab khadirleini masahaba tana badila kwa na mimi na mtanga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadi leo kawasi ni kitu kuzimu shikazimeke ndishika mekate na kate, lakini ni amri ya mujitu minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Mujitu ndele katika mtanga chinunzile katika mtanga shtakinruda na katika mtanga shtakintomora na mtu wa kandra tafufuliwa ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa maradhi ya mzidire ondoshere file na kabiloa Sayyida Hafsa radhiyallahu anha ardaha lizile zaidi lizilo lima la Habibur Rahmani filo sallallahu alayhi wasallam. Sayyidina Umari kharibu kwa ijinile tukilipanga adile jisa Mtume Musa chendo kodana mujitu enzele tu Mtume ruhu yenza kodana mujitu takuruda na muntu takumero kweta kodhi kwa Mtume file tamtinda chitache kalpanga china Sayyidina Ali wengine tozele miro wengine china Sayyidina kila mtu atanyishire kwa Mtume ba file mujitu timpa thabati Sayyidina Abubakari wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul. Mtume Muhammadi ni mtume mbeleke ba ile mitume afa imata au qutila inqalabtum ala aqabikum. Mtume chifa ama chulowa ntakurudanu katika dini. Mtume sallallahu alaihi wasallam tuambia innaka mayitun wa innahum mayitun, si wote vitu mjitu vile kaina gani wewe ni maiti inna ya maiti kasani li tahqiqi wuqu'ihi, mjitu na hakika kwayo itakondoka itaturuka baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufa. Mujitu tinzile Qur'ani wake wa mtume wote ni ummahatul mu'minina, takuruhusa kuondoka kuloloa mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kasani wakewe wa jannani, ni watu wa jannani hao, sio ondoshere thibitile katika ilmu dadharete katika taa na ibada. Baada ya mlewe kuondoka kufilila waliko masahaba wingi chendra chimuza masala ya dini isaye mahala yao wacho wanao hakika na waliko katika wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam moyo ujichiheshimua katika wawili wakuru chiheshimua na Sayyidatuna Hafsa na Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha arda na yao peto taku wengine peto maana mubli wao ni mtume wa yao ni kuwai bashir la janna. Sayyidina Abubakari bashir la janna, mubliwe ni mtume Aisha, mubliwe ni mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyidatuna Hafsa wawaye Sayyidina Umar bashir la janna na mubliwe ni mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sharafu kama hii masahaba wengine tunapata na moi katika darsi sura ya hichi dadhalato kila mara chisabata ruhi chilangala ruhi halia na mujitu yikoi ngafile pindirke kweta toba nafanya piksa sura dadhalate mahalambi hamisi nafanya sura muhasabatu nafsi muntu kusabata ruhi ni katika chintu cha mujitu kupero shukuru tuawe khadirile kila mara kudirka na kusabata ruhi sala za jisaini wana wa jisaini Qur'ani ya jisaini adhkari za jisaini umri wa minatumikilaini ndio ranna mujitu kuridhikiro michidirkilo hali ichi kila ruhu ni jisaini dirka kweta toba chiza takenda kabrini bila kuleta toba. Sasa kamiloa waliko ni zahidi mudaya tafiro takumanganya mali mingi wala takulata mali mingi nyumba zi haba haba stana tutana muimoi kamtume sallallahu alaihi wasallam na kambiloa ishize na Qur'ani Anshize Sayyidatuna Hafsa radhiyallahu anha wa ardaha katika dini ya mujitu, penda ibada, penda mujitu, penda mtumewe, tumikila dini, kusomesha chisomesha wake, fanya ibada masiku mazima mpaka mujitu muntu kamujitu andikila sawamatun qawama. Oyo ni muke mema menye somo ningi na menye qiyamu layli ningi, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam faramila kumrudira waliko nashpenda kusoma Qur'ani kawingi, chiwo cha mujitu chichisoma kawingi, anshize katika taa mpaka akhiri ya umriwe. Isa chitu muhimu chasi darsi takhtaro katika muke uwe mema mama yitu muke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni fadlu ibada tegala hata oroshero la sila kwa sababu ya ibada mujitu mokere amemrudile oyo ni muntu muke humaabudu mujitu zaidi mujitu mpenda mrudile mke kama usimletewe Rasulullah. Ya pili ni ahamiyatu siyami wa qiyami layl, kuonyesha qiyamu layli jisawe na daraja kama Mujitu subhanahu wa ta'ala, na somo jisawe na daraja kama Mujitu subhanahu wa ta'ala. Sichilile Ramadhani ile mujitu kama kanguvu tafungo chiza funga takuadhiba ondoshere Ramadhani takwambia isa tena mtaanawa kama habayo unaonyesha nawe sura daraja gani katika janna kwa ondoka funga isa tena ni wemenewe isa tena ni mtu penda na kurudisha roho kama Mujitu subhanahu wa ta'ala kake ni mke kama huyo kama wakilitu sukudadharata fadlul ilmi na kuona yeye leo kupatikana wake katika majumbani kwa hao ni maulama leo wanakadra kusomesha wake wanakuija ni maulama ni neema nkulu wachenroa wabli wachendo kusoma kao majumbani. Yingine azuhdu fi dunya waipele mongo dunia wakati qadara libishe wala sile leo utakenda katika jannatun janna ya Mungu subhanahu wa ta'ala firdaus al-a'la kwa pamoja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yingine ni sabri katika hayati, maisha, bibu, kurba zote upitoa, zote umaliza tu, si ni martito hapa ni kupitandila tu katika na kupitondila ni kama mtu kenda mkhudisho tu katika andira chikotumika ijuru tosisha inenda katika andira mvula ikiwa nyingi tosisha bumu kalanta inenda katika andira ikiwa ni miza tana katika tosisha inenda takikomera uko takulala kumuzika zije zote takuliwala. Na si ni jinsi ya dunia ni safari tu, ibra kulu ni kwa mtu kutosata shikandila ya khairi jisaye takuliwana duniani na akhira. Sayyida Hafsa radhiyallahu anha wa ardaha na kabilowa ondoshele mudaiko melo miaka 60 na muntu uko karibu karibu hizo na dadalate kwaye kwa karibu zaidi na mujitu muntu cha mujitu kukasirize uko 60 ama karibu karibu hizo ndiyo miaka ya watu wema wanakuondoka duniani. Sayyida Hafsa mudaiko melo miaka 60 maka wa 45 wa Hijria, maka 45 wa Hijria Mtume fi maka 11 baada miaka 30 kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ishize miaka 30 hafidhira ruhuye takuondoka kufanya zina, takuondoka kufanya ziovu, shike dini ya mujitu mpaka ondoshere file hali yani mke mema katika khilafa ya Muawiya bin Abi Sufyan, ondoshere file zishila katika muyi wa Madina, zishila katika Baqi'ul Gharqad jirani na Mtume sallallahu alaihi wasallam, mahala china Sayyidatuna Aisha, Sayyidina Uthmani na Sayyida Hafsa, Sayyidatuna Fatima na wengine wazishila mujitu na mjaza khairi mke kama huya na mujitu na hapa sifa kama hizi ya wake wetu inshallah taala. Hawa ndio wake wa mtu kuondoka kwa soma kulangana wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na si tuasije na swatosata wanawake wetu ahli zetu tuwasomeshe sira za wake kama awaya inshallah taala zinapate kuathira mujitu tunafanya katika watu watakaondoka watakaso watatumikiro na si hizi sifa sura somo qiyamul layli kwasi Qur'ani tia mujitu ilmu kula kajili ya mujitu zote nasi tahadhir fanya tidadalata mujitu nashpa fi dunya hasana nashpa fi akhirati hasana. Tena mnaomba mujitu subhanahu wa ta'ala zai tuwafikililo kuondoka kufunga ibada zai tuwafikililo mpaka pamala siku mujitu mbele takabala hizo inshallah taala chimalize hizo zero mujitu chigargara nashpa nguvu nashpa afia nashpa tawfiki nashpa uhai nashpa uzima kuondoka nasi kumaliza Ramadhani ka khairi na furaha. Mujitu nashfanya katika watu watakuliwanu na Lailatul Qadri, watu watakuondoka tasamehewa dhambi zao watakulatoa hurina mulo inshallah taala. Nashpa fi dunya hasana tuondolela kurba zetu kila muimoniani kake mujitu nafanyiliza inshallah taala. Nashpa fi dunya hasana nashpa fi akhirati hasana mujitu nashpa khatima njema katika maisha yetu, nashpa khatima njema katika Ramadhani yetu inachiwelele shahidi kama mujitu kwa sitadharete qadra takhaytu inshallah taala. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam.